Na mtazamaji wa Faida Online TV, nyuma yangu hapa ni shamba darasa ambalo limeandaliwa na kituo cha utafiti wa kilimo TARI Naliendele, hapa ndani ya uwanja ama viunga vya Nanenane Ngongo Lindi, kwa ajili ya watu kuja hapa kujifunza masuala mbalimbali ya namna bora ya upandaji wa mbegu hii ya muhogo. Lakini saa hii naomba tukamsikilize ndugu Dwasi Gambo ambaye ni mtafiti kutokea TARI Naliendele akizungumza kuhusiana na swala zima la teknolojia ya upandaji wa muhogo. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Baki nami.
Kwa jina naitwa Dwasi Gambo, ni mtafiti natoka TARI kituo cha Naliendele. Tuko hapa Lindi Ngongo Nanenane. Tumekuja kwa ajili ya kuonyesha wakulima teknolojia mbalimbali ambazo tunazizalisha hapa kituoni kwetu. Tunazo teknolojia nyingi, na hapa tulipo tupo kwenye teknolojia ya uzalishaji wa zao bora la muhogo. Kama unavyojua kwamba muhogo ni zao kuu la chakula baada ya mahindi, na wananchi hasa wa kusini wanategemea sana muhogo kwa chakula. Kwa hiyo tuko hapa tunawaomba waweze kutembelea kituo chetu wajifunze teknolojia mbalimbali za uzalishaji wa zao la muhogo, usindikaji na uongezaji wa thamani kwa ujumla, ili kwamba anapokuwa amezalisha apate tija, atumie mbegu zipi zinazomfaa ambazo zinazalisha kwa tija, awezeje kutunza shamba lake na awezeje sasa mavuno yake kuyasindika ili kwamba apate faida ambayo itamsaidia kuongeza kipato katika familia. Kwa hiyo sasa tunawaomba wakulima waweze kufika kwenye banda letu Naliendele ili kwamba waweze kujioneza teknolojia na waweze kupata elimu bora itakayosaidia katika kilimo chao ili waweze kujikwamua. Asanteni sana, tunakaribisha sana, karibuni wote.
Kwa upande wake Bi Flora Liumba ambaye ni mtafiti msaidizi kutokea TARI Naliendele naye amepata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na swala zima la zao hili la muhogo, lakini yeye ameenda mbali zaidi na kuelezea namna gani ya upandaji wa muhogo, pengine umbali na vipando vinatakiwa viweje. Tukamsikilize anasemaje. Karibu.
Leo hapa tunafundisha mbinu za upandaji wa muhogo. Muhogo wetu unatakiwa upande kwa nafasi ya mita 1. Mstari kwa mstari ni mita 1 na shimo kwa shimo ni mita 1 pia. Kwa hiyo tunawashauri wakulima wapande kwa kufata kanuni bora za upandaji wa zao la muhogo, wasipande kiholela. Unapopanda kiholela unaweza usivune mazao mengi na usizalishe kwa tija katika shamba lako la muhogo. Tunawakaribisha wakulima wote waje kwenye banda letu la TARI Naliendele hapa kwenye maonyesho ya Nanenane Lindi Ngongo, waje wajionee upandaji bora wa zao la muhogo.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, mara baada ya kumsikiliza mtafiti kutoka TARI Naliendele ndugu Dwasi Gambo, lakini pia mtafiti msaidizi Bi Flora Liumba wakizungumzia kuhusiana na swala zima la zao la muhogo kutoka hapa viunga vya Ngongo Lindi, mimi sina la ziada. Kwa kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Kukumbusha kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.